Na leo tuko na moja kati ya maproducer ambao anafanya vizuri sana kwenye upande wa hip hop. Na leo kwenye Refresh tuko na producer J Drama kutokea KC Records ambaye anafanya poa sana kwenye game sasa hivi, na hii ni kuhusiana na ngoma kali za hip hop ambazo amekuwa akizifanya right now, na japo za ndani kabisa tunasema kwamba wasanii wengi ambao anafanya nao kazi, kwa maana wasanii wa hip hop, wamekuwa hawampi pesa nyingi sana, na hii inafanya kama kumrudisha nyuma hivi mshikaji wetu, kwa sababu ya mtonyo ambao amekuwa akiupata umekuwa kama haukizi mahitaji yake. So imekuwaje tena wasanii wa hip hop wanakuwa hawatoi pesa za kutosha kwenye kufanya production? Hii imekuwaje? So producer J Drama kutokea KC Records anatuchana vizuri kuhusiana na huu mchongo kupitia Refresh.
Mimi na utaratibu wangu wa kufanya kazi na kila mtu, na kabla tujafanya kazi tunakuwa tuna makubaliano. Kwa watu wote ambao nimefanya nao kazi, kina Young Killer, kina Bando, Toxic, Kontawa na wengine wengi, wengine kila mtu hapo na makubaliano naye tofauti. Yaani kinavyofanya kazi na Bando sivyo ninavyofanya kazi na Kontawa. Tunafanya kazi kwa makubaliano tofauti tofauti. Na kwa upande wangu mimi naona iko sawa kwa sababu makubaliano tumekubaliana wenyewe. Sidhani kama kuna kitu ambacho hakiko sawa katika upande wa malipo na nini. Na ngoma pia zina faida kubwa kwangu pia. Yeah.
Ukisema faida kubwa kwako ni ipi na mtonyo uingii baba?
Mtonyo unaingia sasa, ningekuwa naishije babu? Mtonyo unaingia kiasi chake, ila sio kiivo ambavyo tunatarajia, kwa sababu unakuta wasanii wenyewe bado wapo wengine katika engo ya kujitafuta. Kwa hiyo unakuwa unamuona mtu hatua zake, kama watu wengi unawataja ni hatua zao tangu wanaanza na waona. Kwa hata mafanikio yao unajua kabisa huyu hata kipato chake kipo kiwango hiki. Umeona? Kwa hiyo anavyozidi kukua zaidi na makubaliano yetu inabidi yaongezeke, kwa sababu kazi inakuwa ishakuwa biashara kubwa. Ya, kwa hiyo iko sawa hiyo.
Kuna msanii yote kati ya hao ambao umewataja au ambao unafanya nao kazi wamekuweka kwenye listi ya maokoto, kwa maana labda simu zikiita ukienda kwenye show wanajua kwamba naye J Drama inabidi mwamala usome, au ndo imekuwa hivyo, yani ukishamaliza hit kila mtu anaenda kwake, wakishakulipa ile studio times na vitu vingine, biashara inakuwa inaishia hapo?
Hapana, hapana, na watu wapo ambao nafanya nao kazi kama hivyo. Kuna wengine hadi tumeandikishana miraba, kila ninapofanya chochote, sio wote. Kwa hiyo kuna wengine tunalipana kwa cash, ila wengine tunalipana kwa miraba na makubaliano mengine kama hivyo. Sema kuwataja ndo siwezi kuwataja kwa sababu kila mtu ni biashara yake. Si unajua hela, lakini ipo hivyo, kuna watu ambao tunalipana hela inaingia.
Kuna manufaa unapata, yani kwa maana kwamba umerelax wala ufikiri kufanya biashara nyingine nje ya producer.
No, mimi biashara nitafanya ya muziki tu, labda itokee. Kwa sasa siwezi kufanya biashara ambazo sina experience nazo. Ila muziki naujua vizuri, yani najua game ikoje, industry nataka nini. Na option za kufanya hivyo nikiwa kama producer ni nyingi sana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ni muziki tu.
Eti mapenzi jela, hiki kifungo cha wapi? Mbona haunipi mateso au ni kifungo cha shati? Na inafahamika we ni jiko, mimi ni mpishi. Kitandani nyani fulu kucheza na miti. Kama nikifulia usinichiti. Mbona tushashinda njaa, sembuse kushinda vishawishi.
Lakini as I told you kwamba producer J Drama anafanya vizuri right now kwenye upande wa kutoa ngoma za hip hop. Sasa hapa kupitia Refresh anatueleza amejipangaje kuhusiana na mchongo wa kuwasaidia wasanii wachanga, kwa maana ya kizazi kipya ambacho kinafanya muziki wa hip hop, kwa sababu yeye tayari ni producer ambaye anafanya vizuri kwenye huo upande. So imekaaje? Ana mpango wote wa kuwasaidia wasanii chipukizi ama hiki kizazi kipya cha hip hop? J Drama anatuchana hapa kupitia Refresh.
Tulionao hapa studio KC Records ni mimi napenda sana kusupport vijana kwa sababu hata mimi nilikuanzia sikuanza naweza kufanya kila kitu, ni kwamba kuna watu walijitoa kunisupport kila mmoja kwa wanachoweza mpaka hatua zikaongezeka mpaka nikaweza kujipata mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi wasanii ambao mtu akishaona yeye ana talent, ana wish kufanya kitu kikubwa, muziki mzuri, nadhani wenyewe wanasikia, wakisikia sound wanaona yeye biashara hii. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani kufanya kazi ma undergrounds, yani kwangu nafasi ipo kubwa sana studio kwetu hapa tuko open. Unakuja tunaweka mpango kazi, tunaangalia inakuwaje. Kuliko kukaa na kipaji huko street afu watu kama sisi tupo tunaweza kusupport. Kwa hiyo mimi niwaambie waje sana kwa wingi, wanicheki kwenye akaunti zangu za Instagram DM pale, kinicheki J Drama au namba ya meneja wangu, ukimcheki pia kwenye akaunti yake kuna akaunti ya studio. Cheki, unapewa location, unafika ofisini, nakupa mpango kazi, tunafanya kazi kuliko kukaa na talent mtaani wakati tunaweza kusapotiana.
Ni wasanii underground wa kike na wa kiume au unachagua upande?
Wote wote. Tena sana sana watoto wa kike kuna sound zipo nyingi sana kwa ajili yao, kwa sababu pia kuna jopo la watu wengi, kuna waandishi wapo nyuma yangu. Umeona? Kwa hiyo tunaweza wakapata vitu vizuri. Yaani mtu yoyote ambaye anataka wa kike wa kiume waje kwa wingi tu.
Bwana, mimi ni mtu ambaye na support sana na napenda sana kila mtu afanikiwe. Hii ni keki ya taifa.
Tuimege kwa pamoja na maelekezo kwa J Drama, mimi naona yamejitosheleza. Shati moja jeupe hivi, umeona bwana, hawa jamaa Daiso Stores hao wanapatikana Bamaga pale opposite kabisa na chuo cha ustawi, geti to geti wa S Madangote. Vitambaa vinapatikana pale Sinza Afrika sana.